Enyi ndugu Waislamu, kwanza nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa taratibu za khutbatu jumuiya za ibada ya khutba ya Ijumaa au khutba ya Ijumaa ni kuzungumzia matukio yaliyojiri ndani ya wiki au matukio yatakayokuja wiki ya mbele. Ishawahi kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya khutba ya Ijumaa akawa anasimulia vita vinavyoendelea kati ya sahaba wake, na Mwenyezi Mungu alimletea kama skirini watu wakiwa msikitini, akawa anawasimulia hali zinazoendelea huko. Kwa hiyo khutba za Ijumaa ni kujadili, ni kuzungumzia mambo ya wiki yaliyotokea. Hivi sasa zimebakia siku chache mno tuingie Oktoba 29 kwa ajili ya kura za kinchi za kutafuta rais, mawaziri, wabunge na mfano wake. Na jambo kama hili, mimbari tukufu kama hii, linafaa kuzungumziwa kwa sababu muhimili wake ni mkubwa, na Uislamu hauachi kitu. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal ametuonesha mfano miongoni mwa mitihani ibtilayat, mitihani alowaonja nao waja wake, na ikanasibishwa ni mitihani mikubwa kwa sigha iliyotumika ndani ya Qur'ani au kama ilivyokuja, ni mitihani ya hofu, wasiwasi, matatizo na shida na dhiki. Alishawahi kusema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali, mpaka mwisho wa aya hiyo. Walanabluwannakum, tutakupeni maonjo hayo, tutakupeni mitihani hiyo. Hii wau ya mwanzo ni tauqiti, lamu iliyofuatia ni tauqit, na nuni tauqit, na hiyo wau ni wau alqasam. Wau ina kazi nyingi, saa nyingine inakuwa ni atfi conjunction, saa nyingine inakuwa ni wau taksim, inagawanya, lakini hapa imekuwa ni wau alqasam. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaapa. Tena anaapa vipi? Wallahi. Viapo vya Mungu ni vitatu: wallahi, wabillahi, watallah. Na akisema kishasema. Lakini kwa nini akiapa? Liwaqida almas'ala. Na wataalamu wa Qur'ani wanasema bila kutumia ufundi mwingi, inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu haapi ila na mambo makubwa, mambo matukufu. Innal adhaima kufuha al'udhama, kwa sababu mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na hapa anasema nitakupeni mitihani, miongoni mwa mitihani minal khawfi, mitihani ya hofu. Vita vinaleta hofu, machafuko yanaleta hofu, na hofu ni matatizo makubwa. Tunamwomba Allah.
Maisha ya dunia mpaka akhera, atuondoshie maisha ya hofu. Kwa sababu maisha ya hofu Mwenyezi Mungu kayaharamisha kwa waumini. Ala anna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun fi kilta ad-darain, ay fi dunya wal akhirah. Maisha ya hofu hofu, kutishana tishana, haya si maisha ya Muislamu. Na Muislamu pale anapoona kuna dalili ya hofu, aufuatilie Uislamu taalimu zake zinasema nini. Kama kuna jambo la kutenda alitende, kama kuna jambo la kusema aliseme, kuna jambo la kuomba dua basi aliombe dua. Kwa hiyo tuepuke na suu dhann. Najua Ijumaa za leo nyingi zitatrendi amani, amani, uchaguzi, intikhabat. Huu ni Uislamu tu. Uislamu wetu hauachi matukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hazama al-amr, akipatwa na jambo lolote la kufadhaisha, alikuwa anakimbilia kuswali. Juzi usiku kumekuja khusufu, kupatwa jua na mwezi, hofu ile, basi huwa tunaingia kuswali, tunamwomba Allah usalama. Mwezi ukishikwa tunasali, tunamwomba Allah usalama. Mvua ikikatika tunaweza tukafa, tunaomba istisqa. Tena sala hii unavaa nguo kongwe za zamani, unaingia porini, msituni, tunamwomba Allah mpaka mvua ije. Tunaogopa hofu, hofu. Sasa mabwana, ndani ya nchi yetu ya Tanzania mwezi 29 tumesimuliwa sana, tumetangaziwa sana kutakuwa na uchaguzi wa nchi. Tunachomwomba Allah, uchaguzi huu upite salama salimini. Na kwa sababu sisi tutakuwa kesho hatupo, kesho kutwa tutakufa, tuna vitoto vinakuja baadaye. Kwa hiyo tunamwomba Allah kupitia mimbari ya Mtume hii, amani ya moja kwa moja ya Tanzania mpaka dunia itakapokwisha. Isiwe uchaguzi huu peke yake tu, mpaka wa mbele na wa mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunamwomba Allah wachaguliwe viongozi waadilifu, kwani kiongozi bora ni yule anayejua wafuasi wake nini wanataka. Tunamwomba Allah tupate viongozi waadilifu, na wakiwa waadilifu watafanikiwa maisha yao na kuongoza dola yao. Ibn Taymiyyah rahimahullah na maneno yake anasema, nchi yoyote hata iwe si ya Kiislamu, kama system ya imara yao ya uongozi wao utakuwa na uadilifu, jamii hiyo itafanikiwa, kwani inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Hii aya inatumika sana Ijumaa. Mwenyezi Mungu kafanya ni amri kwake uadilifu, lakini akasema jamii yoyote, taifa lolote, hata kama la Kiislamu, hata kama ndiyo Qur'ani iliposhukia Saudia, kama system ya uongozi wake haitokuwa na haki, itakuwa ina dhulma, jamii hiyo itadondoka, haitofanikiwa. Ni mwana wa chuoni huyu. Kwa hiyo wale wote ambao tunawapa nasaha hii watavaa majoho ya uongozi, iwe ubunge, iwe udiwani, wamche Allah katika hili, ili majoho yao yasiwe ni majoho kesho siku ya kiyama motoni, majoho yao wakaingie nayo peponi. Amin, amin, amin. Na sisi amatu nas, sisi watu wa kawaida, sisi watu wa kawaida tuna wajibu kuwaombea Mungu ili Mwenyezi Mungu awaafikishe wapite salama salimini, hasa sisi kama Waislamu, kwa sababu tunaamini katika nchi yetu tupo wengi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zisitokee shari, kwa sababu Uislamu unapinga mambo ya shari, mambo ya vurugu, mambo ya vita. Uislamu wote ni amani. Leo mimi natoka nakuja Takwa, najua nakuja kuzungumza na kurudi, inshallah nitarudi salama.
Wakati naingia mlangoni hapo, nilimwambia mmoja nilokuja naye, nilimwambia juzi nilifikiria kifo sana, tulikuwa tunajadili mambo mengi tu, lakini akanipa maneno mazuri, moyo nikasema amin, nimeyapenda. Asema sasa wewe ndo utaishi muda mrefu na Mungu akubakishe. Kwa nini kaniombea maneno haya? Kwa sababu anajua Tanzania kuna amani, haitotokea sababu hiyo. Lakini kama tungekuwa Palestina, sijui kama dua hizo angeziomba. Lakini an-ni'ma la yuraf au la tu'rafu an-ni'ma illa bizawaliha. Siku zote watu wenye neema hawaitambui neema waliokuwa nayo mpaka iwatoke. Tanzania si vita tunavisikia tu, lakini tuna neema ya amani. Na mimi huwa siku zote najiambia, baada ya nchi ya Maka kuwa na amani iliyoahidiwa na Allah, amani ya pili ni nchi yetu ya Tanzania. Lakini Watanzania wenzangu na Waislamu wenzangu, sijui tuna mtazamo gani? Mtu yoyote anayehubiri amani kwa tiketi ya dini, zinakuja dhana kanunuliwa. Hawa wanaowanunua watu wana pesa kiasi gani hawa? Na kwa nini watu wanunuliwe kuhubiri amani? Ingekuwa kama mtu anahubiri uchama, tuna vyama vingi, ingekuwa sijui ni chama gani, hata sivitaji, huyu kanunuliwa huyu. Lakini mtu akihubiri amani, tunamwomba Allah atubakishie amani, kwa sababu Uislamu umelazimisha Muislamu kumpa binadamu mwenziwe amani maeneo makuu matano. Kumpa binadamu mwenzio amani maeneo makuu matano, hili ni jambo la lazima na wala si jambo la khiari. Na wale wengine ambao hawakupata bahati ya kuwa Waislamu kama sisi, tunazo TV za mitandao yote, tuna TBC. Wakipata nasaha hizi zilizotolewa katika mimbari, wauvae Utanzania, waende sambamba na nasaha hizi, wajue ni maagizo ya Allah, sio maagizo ya chama. Ingekuwa mambo ya chama tusingezungumza hapa, na mpaka nitashuka mimi hakuna atakayejua mimi ni chama gani, isipokuwa Muislamu kumpa mwenziwe amani maeneo matano ni jambo la lazima. Na usipompa mtu amani maeneo matano haya, utakuwa dhambini, na ukiwa dhambini, kesho wewe ndo utakosa amani. Hatupo free kuishi tunavyotaka, tunaongozwa na wahai. Leo ukiishi kwa amri za Mwenyezi Mungu, kesho utaishi kwa hiari yako. Lakini leo ukiishi kwa kufuata nafsi yako, kwa matamanio, kesho utaenda kuishi kwa amri. Jambo la mwanzo kabisa, ni haki ya kila Muislamu kumpa mwenziwe amani katika moyo wake. Amani ya moyo ni jambo kubwa sana. Usimnyime mtu amani ya moyo, usimtie stress, usimtie huzuni, usimtie wasiwasi, usimjengeshe hofu katika moyo wake. Mpe amani mtu katika moyo. Amani katika moyo ni jambo muhimu, kuanzia taasisi ndogo ndogo, mke, mume, watoto, mpaka Uislamu ukasema la yahillu limuslimin an yurawia musliman, ni haramu kwa Muislamu kumtisha tisha, kumchimba mkwala, kumpiga biti Muislamu mwenzie. Ni makosa makubwa. Takuonesha mimi ndo fulani, takuendea kwa mganga, nitakachokufanyia, mpaka mtu analala na wasiwasi, atanifanya nini huyu? Huo si Uislamu. Uislamu umekataza. Ndio maana hata mkeo advertise yake usimtishie tishie talaka, unamnyima amani ya moyo. Mwisho anasema bora niache tu, kila siku naishi na pressure, sina changu, siku yote nitaachwa. Unamnyima amani, make mwingine ndo bakora yake. Usinione mimi nitakuacha, nitakurudishi kwetu. Hakuna maisha ya kutishana tishana. Hakuna maisha ya kutishana tishana. Kwa hiyo wale watu ambao wanatuambia bila kujali chama, bila kujali serikali, Wale wanaotutishia kwa sababu ya jambo lao la dunia, kwa sababu ya kumchagua wanayemtaka katika uongozi, wanajiandaa kutuvurugia nchi. Mpaka sasa washatunyima amani ya moyo, wapo katika makosa. Bora waongee kwa siri siri, tuone tatu basi mufaja ghafla tu, kwa sababu kuna watu wengine hatujiwezi, hatuwezi kukimbia, wengine walemavu, na wengine tushazoea kuizungumzia dini yetu kwenye tungo kama hivi, na wengine tuna mahesabu, Mungu akitujalia 2000 na kadhaa tutaenda Maka, na wengine tushajiandaa tuendelee na istighfari tufe salama. Haya mengine hatuyahitaji haya. Kwa hiyo ni makosa kumnyima mtu amani ya moyo. Usimnyime mtu amani ya moyo kwa kukomenti, kwa message, kwa sauti, kwa vitendo. Kwa hiyo kila mmoja kumpa mwenziwe amani katika moyo wake ni jambo la wajibu. Nikuulize ndugu yangu Muislamu, na unayenisikia, hukumnyima yoyote amani katika moyo wake, hukumtishia mtu mauti wewe, hukumtishia maangamivu mpaka tumbo joto likamkamata, mpaka akapoteza network. Tena unafikia stage unamwambia ndugu yangu, unachungulia kaburi, unachungulia kaburi mpaka unaona sifa mtu anakuogopa. Kila mmoja afanye jambo la lazima kutoa amani ya moyo. Kwa hiyo watu wote wanaotutishia, tena wanakosea, wanaotutishia sisi machafuko kiasi ambacho bunduki zenyewe hatuna, visu vyenyewe hatuwezi kushika, wanatutia wasiwasi mkubwa sana. Haijalishi wana mamlaka kiasi gani, waache mara moja kutuambia jambo hili sisi watu wa kawaida. Kama ni kutishana, watishane na wanaume wenzi wao, wanaoshika silaha wenzi wao, lakini sisi watu wadogo hatuwezi. Tusikoseshwe amani ya moyo. Imetokea mara kadhaa, na ili lisiwe, kila ikifika uchaguzi wenye uwezo wanasafiri mikoani, mwingine na dhukurukula, hata nauli ya kwenda mkoani sina. Na kuna wengine washasema, basi tunamchia Mungu, kama tutakufa tutafia humu humu, la haula wala quwwata. Kwa hiyo tunatoka nje ya mstari. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kumnyima mtu amani ya moyo, mpaka akasema laisa minna, si katika sisi, japo mtu mwenye kubeba beba silaha mbele yetu. Tumekaa hapa msikitini, unakuja tu unapanga. Uislamu umekataza. Lakini pia akakataza mmoja wenu asimuashirie ndugu yake kwa kitu chenye kudhuru. Haifai kabisa, haifai. Kwa hiyo kila mmoja kumpa mwenziwe amani ni jambo la umuhimu. Ndio maana kaidi inasema hata mnyama ukitaka kumchinja usimkoseshe amani ya moyo. Cha kwanza, kisu chako kiwe kikali sana. Cha pili, ukifiche kile kisu, yaani aone surprise tu ya kuchinjwa. Huyo ni mnyama. Binadamu vipi? Binadamu itakuwaje? Alafu tutambue ni maslahi ya kidunia tu. Intikhabati ni uongozi, uongozi ni uchaguzi, ni uchaguzi. Maana ya kuchagua ina maana hawezi wakashinda wote, hawezi wakashinda wote. Atachaguliwa mmoja, na akipita hapiti yeye, ndo Allah kamkadiria, ndo Allah kamkadiria. Sasa yule anayepita asijione ana akili nyingi sana, taufiki ya Allah, afanye mambo kwa mujibu wa watu. Na yule ambaye hatopita aone ndo Mwenyezi Mungu kamkadiria asipite. Tukubaliane na kadari za Allah, hasa watu wanaoingia katika asiasia, katika siasa, Waislamu wenzetu tunawaambia hivi, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira inasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama balagha abdun haqiqatul iman hatta ya'lamu ma yusibahu lam yakun liyukhtia. Mtu hajaitwa kwamba ana imani mpaka atambue kinachompata kilikuwa hakuna njia ya kumkosa, kinachomkosa kulikuwa hakuna njia ya kumpata. Kwa hiyo ukipata kura ukapita, sema alhamdulillah, ili niliandikiwa, hata ningekuwa sina harambee na uhamasishaji ningepita. Lakini ukidondoshwa, kubaliana na jambo hili, hii ni kadari yake Allah, hii ni kadari yake Allah. Hakuna haja ya kuanzisha mambo mengine na kadhalika. Mtegemee Allah katika mambo yako haya.
Hasa viongozi wa Kiislamu tunawaambia hivi, kama unatafuta ushindi, tafuta njia za dini, usimshirikishe Allah. Kwa Muislamu hakuna jambo hili si dunia tu, hapana. Anna dunya almu'mini kulluha dini, dunia yote ya muumini ni dini, kwa sababu hakuna sheria inamruhusu kumwasi Allah. Kwa hiyo haina haja kwenda kwa waganga, haina haja kwenda wapi. Wewe tafuta kura zako kwa usahali, tena simama usiku, mlilie Allah, chinja mnyama, mlilie Allah, nami nipate uongozi. Na ukipita sema alhamdulillah, na ukipita usifurahi, ujue nimepewa jukumu kubwa sana. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, siku aliyotawadhishwa, aliyopita katika uongozi, cha mwanzo akasema katika hotuba ya dakika moja, ana basharun mithlukum ansibu wa akhta, mimi ni mtu kama nyinyi tu, napatia nakosea. Fa idha asabtu fa'inuni, mkiona nimepatia nisaidieni, tieni moyo, lakini mkiona nimeteleza faqawimuni, nirudisheni katika mstari, na mimi nitakueleweni, na mimi nitakueleweni. Kwa hiyo jambo la kwanza, kila mmoja ampe mwenziwe amani katika moyo. Lakini jambo la pili ni jambo la lazima, kumpa mtu amani katika heshima yake. Mabwana, tuheshimiane, hatuko huru kumtukana yoyote. Kumpa mtu amani katika heshima yake ni jambo la lazima. Uislamu umesisitiza mpaka Uislamu ukasema fa inna riba bid'an wa sab'ina baba. Uislamu unasema riba, ile dhambi mbaya ya riba ina matawi 70. Tawi dogo ni kufanya machafu na mama yako mzazi, lakini dhambi ya juu ya riba ni kushusha heshima ya ndugu yako, heshima ya mtu. Inatakiwa umheshimu kila mtu, mheshimu yoyote, hata kama yeye mwenyewe kajivunjia heshima, we huna ruhusa ya kuvunja heshima. Wewe kama Muislamu uliokuja takwa au utaposikia maneno haya, hizi hadithi uzioni, unapata wapi ujasiri kutukana viongozi Muislamu? Angalau kusapoti kwa komenti yako. Na haya mambo tusipoyasema, wallahi tutakuwa masuhuli siku ya Kiyama. Maana tumezichungulia hizo hadithi, tumeziona zinakataza mambo kama haya. Zisingekataza hata tusingesema. Muislamu yoyote hafai kuvunja heshima hata ya asokuwa Muislamu. Kwa hiyo kama umemtukana rais, umemtukana waziri, umemtukana sijui mbunge, sijui diwani bila ya haki, na hakuna haki ya kutukana, omba radhi, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama anakutia motoni. Uislamu ulivyo, hata mlevi anapewa haki yake dhidi ya muumini siku ya Kiyama. Mtume kesha asema, atadhuruna man muflis, mnamjua maskini alofilisika? Asema naam, laisa lahu malun wala mataa, si mtu hana uwezo. Mtume asema sio huyo muflis, ni yule atakuja siku ya Kiyama, alikuwa akitoa hutuba za Ijumaa, shekhe mkubwa, alienda Maka hija 50, amekuja na saumu, amekuja na sala qablia, baadia, ishraqi, dhuha, salatu awabi, lakini tabia yake laqad shatama hadha, alimtukana mlevi tu, alipita halina maana hilo, akasema hivi, akamdhulumu huyu. Sasa yule mlevi yule ataletwa, dhambi zake zote mlevi atapewa huyu bwana, na thawabu zake zote atapewa mlevi. Kwa hiyo Muislamu hata mlevi, wewe unasema mlevi, Mtume anamkuta mwanamke anamtukana punda, shenzi we punda, mjinga. Mtume anasema maneno gani haya? Kwa nini unamtukana punda? Akamnyang'anya punda. Huna haki ya kuishi na huyu mnyama, kwa nini unamtukana punda? Sasa jamani, punda jamani, ni punda ambaye akilia tunaambiwa shetani kapita. Mtume anadili na haki yake. Wewe mtu anaitwa baba, mtu anaitwa mama, tena unamchora mara nyingine matusi, alafu wewe Muislamu, Uislamu baidan anka, Uislamu hauko hivyo. Lazima tukumbushane.
Na lazima sisi tuumie tukiona guys, vijana wa Kiislamu wanatutumka kufanya mambo wasofanya Waislamu. Sisi Waislamu inatakiwa tuwe kigezo, na Mtume angekuwa na tabia hizo, Uislamu Tanzania usingefika. Lakini kila pahala anasifiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, kisha akasema inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. VIP siku ya kiyama anakaa benchi moja na mimi, mwenye tabia nzuri. Mwenye tabia nzuri hatukani watu, na kutukana si suluhisho, wala kero haziondolewi kwa mdomo wako matusi, kwa vidole vyako matusi. Lakini nitashangaa nini mimi kuwatukana viongozi wa kidunia wa kiserikali? Mashehe mnawatukana, shekhe aongee mazuri 100, siku moja akiteleza hata kumpa udhu hamwezi. Mnatukana mpaka mashehe wenu wa kidini. Haya, mnatukana maimamu wenu nani kwenye magrupu, ndio msiseme. Waislamu wa leo wanaona mbali kuliko Mtume. Wallahi Waislamu wa leo wanamjua mnafiki na sio kwa mnafiki. Na kati Mtume mnafiki alikuwa hamjui mpaka athibitishiwe, aelezwe na Mola wake. Wewe mpaka usema shekhe yule mnafiki tu, shekhe yule dunia tu, unapata wapi habari hizi? Wewe unapata wahai? Kuna kiyama, kuna kaburi, kuna mafundisho ya Uislamu. Usiwe na sura ya dini, uwe na hakika ya dini. Ndio maana Sayyidina Anas yasema innakum lata'maluna a'mala, nyie mnafanya mambo hiya a'da fi ayunikum min ash-sha'r, mnayaomba na membamba katika macho yenu kama wembe. Wa kunna na'uduhu fi ahdi rasulillahi min al-mubiqat ay min al-muhlikat. Nyie mnayaona mambo mnaoyaandika, kukomenti, kuchafua madogo. Sisi zama za Mtume tulikuwa tunahesabu vitu vya kuangamiza, ndio hivyo. Wallahi unaweza ukakuta siku ya kiyama wewe ukaangamizwa kwa kumshambulia diwani tu, na diwani mwenyewe hata hakujui, diwani mwenyewe hata hakujui. Tunachosema, hatusemi kwamba muwaheshimu matajiri kwa vile vipato vyao, muwaheshimu serikali kwa sababu ni viongozi. Hatusemi kwa maana hiyo. Kuwaheshimu ni jambo la wajibu. Tunazungumza kwa tiketi yetu ya Uislamu. Uislamu haufai kumchafua mtu, haufai kumnyima mtu amani ya moyo, haufai kuanzisha kero kero, ila Waislamu sisi itakiwe tuwe kama Waislamu wa zamani. Maneno mengi hayana haja. Waislamu wa zamani watu walikuwa wakisema tutakuwaje kama nyinyi, walikuwa wakisema kunu mithluna, kweni tu kama sisi. Tunataka Waislamu wa mfano, Waislamu waliowasoma masahaba wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo jambo la pili, kumpa mtu heshima katika cheo chake ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Maimamu poleni, kila siku mnavunjiwa heshima, tena hamvunjiwi kwa maneno na kurogwa na kupigwa, na saa nyingine mnafukuzwa misikitini kama mjai hata kuwasalisha watu. Wenzenu wanajenga, maimamu wengi wamechelewa maisha kwa sababu wenzenu wanajenga majumba, nyie mnajenga nyoyo za watu. Wamtambue Allah, wawe wazuri, na wanakudharauni na wanakutukaneni, na mara nyingine anafukuzwa imamu msikitini kama mbwa. Waislamu hawa hawa, kama si kiama nini? Mnavunja heshima mpaka za imamu. Lazima tukumbushane, hali ni mbaya sana. Kwa hiyo Muislamu, heshima ya mtu, mheshimu mkeo, mke amheshimu mumewe, heshimu jamii nyingine, heshimu dini nyingine, heshimu taasisi zingine, heshimu vyama vingine. Muislamu usivunje heshima ya mtu. Jambo la tatu, kulipa amani ni jambo la muhimu, si jambo la hiari. Baada ya kumpa mtu amani ndani ya moyo wake, kisha ndani ya heshima yake, ndani ya cheo chake, sehemu ya tatu ni jambo la lazima kumpa mtu amani katika familia yake. Toa amani katika familia za watu, Muislamu. Amani katika familia si jambo dogo. Uislamu umepambania sana mambo kama haya. Leo nyinyi mmekuja msikitini hapa, kila mmoja nyumbani kwake kaaga mara mbili mbili, katafuta amani ya familia, amani ya mke. Kampa sheria mke wake, usitoke ovyo ovyo.
Watoto wake wameenda shule, katafuta dereva makini, anaamini wataenda shuleni salama, watarudi salama. Nikuambie leo kungekuwa kuna vita, nani angekubali kumtoa mtoto wake akaenda shule? Semeni wenyewe Waislamu, kila mmoja anatarajia baada ya Ijumaa nikakutana na watoto wangu ni wabusu. Kwa hiyo kumpa mtu amani katika familia ni jambo la lazima. Mambo ya uchaguzi yakikorofishwa, mtu yoyote atakaoenda kudhuru familia ya mtu anaingia makosani. Hii ni dhulma hii. Toeni amani. Leo amani katika familia hakuna. Bukoba juzi mtu anamkata mtoto albino bila hata kumchinja. Uchungu kiasi gani eti unachukua viungo vyake? Ndio maana Uislamu ukakataza mambo ya ramli, ramli za ajabu. So hizi ramli ndio zinaleta wasiwasi kwa watu. Watu wanauliwa ovyo ovyo, viungo, hasa kipindi cha uchaguzi kama hiki. Ndio maana tukawashika Waislamu, muombeni Mungu. Kama unataka kupita uongozi, weka kadari ya Mungu mbele, kama Mungu atanipitisha. Sio kuanza kwenda kufanya ushirikina na kuua watoto. Toa amani katika familia, okoeni watoto, okoeni wake za watu. Kwa hiyo Uislamu unaamrisha kutoa amani katika familia, na kuna baadhi ya watu wengine wanaomba amani ikosekane, wapate kuiba, wapate kudhuru, wapate kubaka, na yashatokea mengi hayo. Wewe ukimbaka binti mdogo unapata faida gani? Ukimbaka mke wa mtu unapata faida gani? Haya maisha hatuyataki. Haya maisha hatuyataki. Waislamu tupo wengi. Kwanza tukiomba dua Allah anatusikiliza. Tunamwomba Allah. Yoyote anayetaka kuchafua hali ya hewa bila kujali nani, chama gani, Allah ampeperushe huko huko, ampeperushe, amweke mbali kabisa, atuachie uzalendo wetu. Alwatan min alamati imani hubbul watan, miongoni mwa alama ya imani ni mtu kupenda nchi yake, usalama wake. Mtume wetu asema la tatamanna liqaa aladu, msitamani kukutana na mambo ya vita vita, uadui, shida shida. Si tushazoea wenyewe, nitaenda kwa Sheikh fulani anifungulie Bulughul Marami nisome, tushazoea ugali wetu, tunataka nini tena? Tusidanganywe, tusidanganywe kabisa. Sisi tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yaendelee kama zamani, tena zaidi ya hapo alete neema, alete matunda, alete vyakula katika nchi yetu. Na sisi tumeambiwa intattaqullaha yaj'al lakum furqana. Sio mnatoa toa macho tu, uongozi unaendaje? Nyie mmemcha Mungu, mkimcha Allah, Mwenyezi Mungu ameahidi kwa waumini kuwapa maisha mazuri wakimcha Allah kisawasawa. Sisi ndo tunatarajiwa tukisimama vizuri msikitini, hata uko kwenye serikali neema zitashuka. Mambo yote ni msikitini. Hii misikiti ni ofisi kubwa kuliko Ikulu, kuliko wapi. Misikiti ndio inaleta kheri katika jamii. Ndio maana ukiona sehemu ya kuadhiniwi, kiama tena hicho. Nchi yoyote isiyoadhiniwa ukame, majanga, matatizo, maradhi. Lakini misikiti ikipewa nafasi, Ikulu kutatulia, jeshi la polisi tatulia, neema. Angalia nchi kama Pakistani, wamekuwa katika mstari, wamekuwa mujahiduna, nchi imekuwa ina baraka mpaka inafikia hatua mtu akiwa mtukutu, serikali inamkamata inampeleka markazi Raiwind pale, anasema hebu huyu naye kashindikana, mtoeni sabilillah, akae sawa. Huyu msikiti ni chombo cha kutengeneza watu, cha kuambia watu siasa safi, wamche Allah, wawe na tabia njema, wakitoka kama masahaba. Ndio maana nguo zetu sisi ni nyeupe. Hata mimi leo nimevaa nguo nyeupe, na ndio sunna. Maana ya nguo nyeupe, huna doa, huna matatizo, huna bughdha ya mtu. Kama ulivyovaa nguo nyeupe, na moyo wako uwe mweupe na tabia zako ziwe nyeupe. Kumpa mtu amani katika familia. Ama sehemu ya nne ni kumpa mtu amani katika mali yake. Hili ni jambo la lazima. Toa amani katika mali ya mtu. Huruhusiwi kuiba hata shilingi, hata shilingi. Kwa hiyo msiwaze uchaguzi ukienda vibaya, kuna watu wanawaza kwenda kuiba. Si halali jamanini, si halali. Tuna mabenki, watu wanakimbilia kuweka pesa zao benki kwa sababu wanajua watazikuta ni salama. Hasa huu mji wa Dar es Salaam ni mji wa amani.
Unajua Dar es Salaam duniani kama sijakosea ni mbili, ya tatu ni peponi. Huko South Africa kuna sehemu inaitwa Dar es Salaam. Niliuliza Dar es Salaam kwa sababu ninajua inaitwa Mzizima. Kwa nini inaitwa Dar es Salaam? Maana ya Dar es Salaam nyumba ya amani. Nikamwambia kuna tabiina mmoja au kuna mwanachuoni mmoja alisafiri akaweka sanduku lake pale posta, akalifukia chini, akaenda nje ya nchi akakaa. Sanduku lake la dhahabu. Alipokuja kulichimbua akaliona, akasema hadha Dar es Salaam, ama huu ni mji wa amani, mji wenye usalama. Na tusiseme mengi, lakini mji wa Dar es Salaam umekaa Kiislamu Islamu. Mimi niliuliza kwa nini hapa Ilala? Ambia shekhe, asili yake sio Ilala bwana, hapa ni Illallah. Lakini kama inaingia akilini Illallah. Haya, na kule Msasani, ambia sio Msasani, kule kulikuwa kuna mwanachuoni anaitwa Musa Hassan, Shekhe Musa Hassan. Kwa hiyo Uislamu, Waislamu ni wengi na ndio mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo haya ya uchaguzi kwetu ni madogo. Dora, neema, dua zote zinapatikana msikitini. Pia tunawaambia viongozi wa kidunia warejee kwa maimamu, wachukue ushauri wa wanachuoni. Hakuna serikali iliyofanikiwa ile ile ambayo imeshirikisha sana wanawavyuoni. Harun Rashid alifanikiwa sana kwa sababu washauri wake kahuran kana au shubana walikuwa mawaziri wake wanawachuoni. Kwa hiyo watu waliokuwa serikalini wasiwatupe mashehe, hawa ndio kopi ya Mtume Muhammad, na Mtume akafundisha kila kitu. La mwisho, baada ya kumpa mtu amani katika mali yake, pia mtu apewe amani katika viungo vyake. Usimpige mtu uso, ijtanibul wajha, uso haupigwi ngumi. Usimwage damu ya mtu. Haya maeneo matano, toa amani. Na Mtume kaja kuyahubiri maeneo matano haya. La mwisho, tutaenda peponi, na peponi kwenyewe kuna chumba kinaitwa Dar es Salaam. Lakini pia pepo yenyewe Mtume anasema tutaingia kwa amani, pia sio kwa fujo. Ayuha nas ifshu salam, enyi watu toleaneni salamu. Au kama si hivyo, asema hamwingii peponi mpaka mpendane, wala hampendane mpaka hamwingii peponi mpaka muamini, hamwamini mpaka mpendane. Mtafanya nini mpendane? Toleaneni salamu. Lakini hadithi nyingine ikasema hivi, mtaingia peponi kwa amani, kwamba ayuha nas ifshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil-laili wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani inshallah, wapitishe uchaguzi salama, na sisi msikitini mambo yetu yaendelee, tusipate hali ngumu, zisiathirike hospitali wala wajane wala watoto, na mashehe wetu wabakie daima dawamu, maustadhi wetu wapate usalama, mayatima tunaowalea katika vituo wasipate bughudha yoyote. Uchaguzi upite kama tupo usingizini, na tunamwomba Allah kadri siku zinavyobakia chache za uchaguzi ndio hofu iondoke kabisa katika miili yetu. Tunamwomba Allah tujalie kila la khair na atuepushe na kila la shar. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وقل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an as-sahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layli bi tilawati al-kitab amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidayni Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimayn 'inda Allah wan-nas al-mutahharayn min ad-danas wal-arjas Abi Ammarah al-Hamzah wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashsharati alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jallu wa akbar wa aqimis salat.
Allah.